Yes man, on to the next one kutoka kwa Lukamba, mpiga picha wa Diamond Platnumz amekutana kamera za E News na anasema kwamba kwa jinsi ambavyo anamfahamu Diamond Platnumz ni mtu mwenye roho nzuri, au sio? Na endapo ataamua aondoke kwenye lebo ya WCB kwenda kufanya kazi zake zingine, basi atamkubalia tu, kwa sababu anatakiwa kwenda kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Ananyosha maelezo zaidi kupitia E News kubwa kuliko.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao uoga una mind watu wakisema Diamond kazi zake au nyimbo yake inakuwa ni mbaya.
Mi sio mtu wa hivyo, sio mtu wa hivyo. Nafikiri mimi nimesimama kwenye point ambayo huwa naangalia kitu kizuri kiko wapi, na kama kitu ambacho labda watu hawajakipenda huwa siku zote nawaambia bwana, mimi naona kama watu wamekataa hapa, naona kama design fulani tubadilishe hivi. Na kukataa kwa watu inategemea sasa, inategemea sound mpya kichwani kwake ameisikiaje, kwa sababu ukisikia kitu kipya lazima kwenye first time lazima uone kama mbona kama hakijakaa sawa hiki. Inategemea sasa, kwa sababu target ya msanii kwenye kutoa nyimbo anaweza asiwalenge nyinyi wa Tanzania, akawalenga watu labda wa Ghana, wa Zimbabwe, wa wapi. Kwa wewe mnaweza msielewe, lakini kwa point alipofikia Diamond ni mtu ambaye tayari ameshatengeneza Tanzania, wao wanamjua, yani almost watu wote wanamjua Tanzania, East Africa wanamjua. Kwa lazima a target masoko ya nje ili waendelee kutengeneza fan base zaidi, umeelewa? Kwa hiyo ikitokea kitu kama hicho huwezi kujua kwa point yake yeye hajaielewa vipi yani. Kwa hiyo mimi siwaga si complain. Kikubwa zaidi namwambia bwana, focus kwenye muziki wako ambao umesimamia. Kama unafikiri kwamba hiki kitu umechokifanya wewe ni sahihi na ni hits, simamia kwenye hits. Usiyumbishwe na comment za Watanzania. Watanzania ni watu ambao wanajua kujaji tu kwa muda mfupi tu. Alafu mwisho wa siku kama hivyo sasa hivi ukiangalia, ukifanya research, wameaminishwa, lakini wameamini kwamba nyimbo ni kali. Mwanzoni walibisha kwamba nyimbo sio kali. Kwa ni unaona unapata picha kwamba kujua Tanzania ni watu fulani ambao wanaenda kwa upepo yani.
Na wewe Lukamba ni miongoni mwa watu ambao tutakuona labda ukija kuacha kazi ukaendelea na harakati zingine kama ambavyo alifanya Kiface.
Of course ikifika sehemu ambayo mimi nahitaji kujisimamia mimi mwenyewe kama mwenyewe, kampuni yangu ama kampuni yangu, nitafanya hivyo, lakini sio kwa ubaya. Taiambia management yangu kwamba bana, now from now mimi nafikiria naweza nikasimama mimi mwenyewe kama mwenyewe na nikafanya kazi zangu, so I need your bless kama kaka yangu ambao ulionitoa chini na kuniweka pale, sio kiubaya, kiutu uzima. Kwa sababu
Unahisi inaweza kuwa kirahisi kiasi hiko kwamba fresh blessing tufanye kazi watu hawatakunja?
Mimi nafikiri Diamond ni mtu ambaye ni muelewa, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na yeye ni mtu ambaye akiangalia yeye mwenyewe from the scratch ni mtu ambaye amekuwa amefungua lebo, mbali na kufungua lebo amefungua Wasafi Media, amefungua Wasafi FM na pia ni mfanyabiashara na vitu vingine. Kwa hiyo mimi mwenyewe siwezi kwamba kusema niajiliwe na yeye maisha yote na mimi sija kuwa na vitu vyangu, na maana akiwa ni mtu ambaye hawezi kunisupport mimi kwenye vitu vyangu anavyofanya, sio mtu ambaye anaweza kuwa labda ana appreciate movement zangu, lakini kwa mimi ninavyomuona ni mtu ambaye ana appreciate movement ya mtu ambaye anafanya. Yeah.
Career ya videographers kuna kipindi kama mlianza kuwa kama mnazinguana zinguana wewe pamoja na mshikaji anayempiga picha Harmonize. Hivi masuala ya utimu pia yanaingilia mpaka kazi zenu?
Mimi nafikiri kwamba wale ni wadogo zangu, umeelewa eh? Wale wameanza kuniangalia mimi tangu wao wakiwa shuleni yani, umeelewa? Yani mimi nafanya vitu vyangu, wao wananiangalia yani, wanajua kwamba bwana Lukamba yule pale anafanya vitu fulani. So mimi siwezi kushindana na wadogo zangu yani. Mimi siwezi yani, wale wadogo zangu na kitu chochote unachofanya wewe ujue kwamba wanatafuta maisha.
Lakini wewe waga unawasiliana na washikaji wote waliowahi kutoka WCB kuanzia kina Rich Mavoko, kina Harmonize, kina Kiface, wote mnawasiliana?
Mtu ambaye siwasiliana naye nafikiri ni Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye fikiri first mara kwanza kabisa anatoka Wasafi na mtu ambaye aliniblock na mpaka sasa hivi ni mimi sijui movement zake anavyofanya, na maana ni mtu ambaye akili zake au mentality yake ameamua kufanya hivyo, lakini mimi sio mtu ambaye kama namchukia anafanya nini, anaona mimi I'm cool, mimi nafanya mambo yangu. So wanao tunawasiliana, ambao hawataki kuwasiliana wao wenyewe tu. Me I don't care bro.